Salama. Nilikuwa nakukumbusha kuhusu kile kikao cha kesho saa 1 kamili asubuhi. Sawa sawa. Haina shida. Sasa tumeelewana lakini.
Jaki. Jaki.
Hebu subiri kidogo nakupigia.
Jamani Jaki. Eti Jaki yuko? Jamani mdogo wako mzito. Toka nianze kumpigia simu asubuhi, njoo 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 njoo, nakuja mpaka sasa hivi simuoni.
Hivyo mtoto, hujafunzwa kwenu? Au ndo namna ulivyofunzwa kuongea na wakubwa? Unakuja Jaki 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 hivyo. Unaingia baa danguro. Hebu kwanza jiangalie jinsi ulivyovaa. Alafu unaingia kwenye nyumba yangu bila hata hodi. Hata kusalimia mtu mwenyewe usalimii, yaani Jaki Jaki. Jaki. Jaki kwa mavazi haya. Mdogo wako ndo anatembea na watu kama hawa. Alafu mtoto sikiza mwanangu. Unapoingia kwenye nyumba za watu, inabidi uwe na heshima. Umeelewana?
Hivi wewe unataka nikusalimie mara ngapi? Maana asubuhi nimekuja nimekusalimia. Tena sasa hivi unataka nikusalimie. Unapenda sana salamu eh?
Wewe mtoto, shika adabu yako. Kama kwenu hujafunzwa, basi dunia itakufunza. Alafu kaa ukijua, sio kila chaka ni la kuingia. Naomba utoe miguu yako utoke nje.
Hebu niondoke maana watu wengine washaga kuwa na vijumba kama hivi, wanajishaua vijumba vyenyewe kama guest.
Mtoto mzuri. Anatembea na watu kama hawa.
Sikia rafiki yangu nikwambie. Dada yako miyeyusho sana. Dada yako mizinguo. Yaani mi jana nimekuja pale na kuulizia, anaanza kunifokea. Oh, unakuja kwenye nyumba za watu kiolela olela tu, hubishi hodi, husalimii. Mimi sikumjibu chochote. Yaani asubuhi nimekuja nimemsalimia na jioni nije nimsalimie. Ah, mi maisha ya utumwa siyawezi rafiki yangu. Dada yako kanikosea.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Lakini Naima, umekosea. Huwezi kuingia nyumbani kwa mtu bila kubisha hodi. Alafu ile ni nyumba ya mtu, huwezi kuingia kama chooni. Kitendo ulichokifanya sio cha kiungwana. Hata mimi binafsi yangu sijapenda.
Kwa hiyo mimi nakwambia naona mtetea dada yako. Wewe na dada yako wote akili moja. Shaniuzi mimi.
Shoga yangu uliniambia una biashara. Biashara gani? Mbona sikuoni nayo hapo ulipo?
Shogangu, kuna viatu nilinunua Karume, vilikuwa vya kwangu. Sasa kwangu naona vimekuwa vidogo. Nikiangalia mguu wako huo, naona vitaenda sawa.
Viatu gani hivyo shoga yangu?
Ni visimple fulani hivi shogangu, vidogo vidogo vizuri. Sema atakuuzia tu kwa bei ya kutupa kabisa. Labda ushindwe wewe tu. Bei nzuri.
Bei gani?
3,000 tu, labda ushindwe mwenyewe.
Mie tena. Sawa.
Takuletea kesho basi. Takukuta.
Ah, shoga yangu, hivyo viatu ulivyosema utaniletea kesho uniletee mapema. So unaenda kumpelekea mtu mwingine baada ya kuniletea mimi.
Shoga yangu, mimi nitakuletea kesho. Yaani labda nisikukute wewe tu.
Mie tena utanikuta.
Kweli?
Kweli utanikuta.
Ila na suruali yako nzuri kweli, unavaa saizi gani?
26, kiuno 26 tu rafiki yangu.
Basi usijali shoga yangu, nitakuletea.
Okay, sawa.
Sawa, bye.
Haya, bye.
Haya.
Haya.
Nimechelewa?
Hapa hujachelewa sana.
Kasi, unaweza kuongea maana kuna watu wanasubiri kidogo.
Sawa, unajua bwana Ustazi, kuna jambo nimekuitia hapa kuhusu mdogo wako. Ukizingatia wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana kwa hapa mtaani, afu unaelimisha familia nyingi za watu. Hasa mambo anayotenda mdogo wako, yaani sipendezwi nayo kabisa. Na ukizingatia ana urafiki na mdogo wangu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yani mdogo wangu ataiga kwake hatapendezwa nayo. Kwanza ana sifa hizi mbili ambazo anasifika nazo hapa mtaani. Cha kwanza ni kibaka mdogo mdogo, akiingia ndani kwa mtu haoni hasara hata kuondoka na simu ambayo hata hajui ni ya nani. Alafu pili, anamfundisha mdogo wangu ukahaba, na ni tabia ambayo haikubaliki kabisa katika jamii. Sasa mimi nakuomba muonye mdogo wako. Isitoshe wewe ni mtu ambaye unaelimisha jamii, kwa nini usielimishe na familia yako ikawa na tabia njema?
Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikia pia. Kama kweli mdogo wangu ameyatenda hayo kama vile unavyosema, basi mimi nimuombe msamaha kwa niaba yake. Lakini kama hajafanya hayo unayosema wewe, basi utakuwa umekosea sana.
Unajua mpaka kitu nafikia kukiongea ujue nina uhakika nacho, ila mimi ninachokwambia, mazoea mwambie mdogo wako kabisa, yule anenyoa kiduku, yule anenyoa kihunihuni, mwambie mazoea na mdogo wangu sitaki tena, akae mbali, mbali naye kabisa, maana nikimkamata yani tutavunja undugu kabisa nyinyi na mimi.
Sawa, nimekusikia.
Nimemaliza,
Asante pia kwa taarifa.
unaweza kwenda.
Mdogo wangu, taarifa ambazo nazipata juu yako kwa kweli sio nzuri. Kuna wakati mwingine watu wanaona kwamba mimi sikufundishi mambo mazuri. Mimi nafikiri kwamba wewe kwa wakati huu ungetakiwa uwe madrasa, ungekuwa unasoma. Nikuombe mdogo wangu, fanya hima ubadilike, kwa sababu hayo mambo unayofanya kuna siku moja utakuja utajutia. Mimi najitahidi sana kukupa elimu, nakaa na wewe kila wakati, kila muda kukupa elimu ya maendeleo ya maisha yako, lakini wewe inaingilia hapa natokea huku. Kwa hiyo naona mimi ni mpumbavu sana. Nakuomba mdogo wangu, badilika.
Sema nini bro? Hao wanaokuambia hivyo wanazingua sana. Yaani kwa sababu wanaona mimi na wewe tunaelewana, tunapendana, wanatafuta njia ya kutugombanisha. Okay, ila kwa sababu hawatupi kula, tunakula kwa jasho letu, tunakula kwa nguvu zetu. Kama vipi, achana nao.
Dada, Lakini rafiki yangu mbona hana tabia hizo? Yule ni mstaarabu, mpole, mkarimu, hana tabia hizo kabisa.
Ana ukarimu gani yule? Kwanza mtu mwenyewe anavaa ovyo ovyo, vinguo vipo humu, yani anatembea uchi. We mwenzangu unajistiri, anakufundisha nini? Ukizingatia kakake ni ustazi, anaelimisha jamii, afu mtoto wake mdogo wake ndio hivyo anamdhalilisha. Kuna unachojifunza pale? Sasa nakuonya, sitaki uwe na mazoea naye, la sivyo nakufungia mle ndani, kukicha umo umo, kila kitu umo umo, utafanyiwa humo humo ndani, utakuwa utoki nje. Ndio unavyotaka? Unataka iwe hivyo? Nimekwambiaje?
Nisiwe na mawasiliano naye.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, nyanyuka kafanya shughuli zako.
Rafiki yangu mimi nimekuja. Wala sio mkaaji hivyo. Maana dada kashaniambia nisiwe na ukaribu na wewe wala urafiki na wewe. Kwa sababu wewe ni mwizi, yani mdokozi wa vitu vidogo vidogo.
He, makubwa. Mimi nimekuwa mwizi tena? Toka lini mimi nimekuwa mwizi? Wewe tumesoma wote wewe. Toka darasa la kwanza mpaka form 4. Nishai kukuibia chochote? Naambie kama kuna kitu nishai kukuibia.
Kwa mimi hujaniibia chochote. Si unajua yeye ni mtu mzima, mtu mzima akishasema inabidi umsikilize. Kwa hiyo kuanzia leo rafiki yangu, nachokuomba usije nyumbani kwetu. Na kama mimi nitakuwa nakuhitaji, nitakuita, tutaongea huko, tutayamaliza. Na kama rafiki yangu una tabia hiyo kweli, nakuomba uachane nayo.
Haya. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Safari njema.
Hivi Naima, kwani kakako amekukataza kwenda kwa kina Jackie?
Sikia shogangu nikwambie. Bro anazingua sana, tena anazingua sana tu. Eti yeye kwa sababu ya ustazi anasema oh, mimi sijui namdhalilisha. Kanikataza na kwenda kwa kina Jackie, mimi sasa hivi urafiki na Jackie umeisha. Kisa yeye tu. Anasema mimi muuni, sijui unanikosesha heshima, sijui nini. Maneno mengi. Mimi hata simuelewi.
Makaka zetu bwana, muda mwingine yani waga wanazingua sana. Yaani sometimes huwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho wewe unafanya. Kwa maisha hayo yalishapitaga zamani enzi za baba zetu na mama zetu. Au unaweza kukuta hata sio enzi za mababa zetu huko, mababu zetu huko ndio alishapitaga. Sasa hivi usimlazimishe mtu kufanya kitu. Sasa nao anataka wewe ustazati au? Unajua mimi nishangaza sana. Da, nilivyosikia hivyo nikaona bora nije nikuulize. Kuna tatizo gani? Kwani kaka yako anafanya mambo ya ajabu kama haya?
Kila mtu ana maisha yake. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Hawezi akanilazimisha mimi nikafuata njia yake. Wakati maisha yangu nilionayo mimi mwenyewe nayapenda. Kwa nini nifuate njia yake?
Nakuelewa shoga yangu.
Jana kaniita pale, nimemsikiliza. Yaani sio kumsikiliza, nimemsikia tu. Nikamwambia bro nazingua, mimi siwezi kufuata njia yako.
Na ninavyokujua sasa, kama nakuona vile ulivyokuwa unamwambia kakako. Aya bwana, mtenzetu nyumbani bwana.
Halo. Niambie shoga yangu. Mzima. Ile issue nakuletea muda sio mrefu. Ndiyo, si vile viatu. Au umesahau shoga yangu? Sawa. Ah. Subiri.
Mnafiki mkubwa wewe. Eti Jaki, Jaki. Nimerudi nyumbani dada ananiambia nguo hazipo. Nikajua moja kwa moja ni wewe ulioiba. Urafiki wako mimi siutaki. Na ili dela vipi? Yaani dela langu nimelifuata kukauka lijakauka umekuja kulichukua na umelivaa. Dada, naomba uvue dela langu. Vua, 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 vua dela.
Jaki! Jaki subiri.
Vua, vua.
Jaki jamani, nitakuletea.
Naomba. Naomba.
Jamani. Jaki.
Na sitaki urafiki na wewe kuanzia leo.
Kwani shoga yangu ilikuwaje?
Yaani sijapenda kabisa tabia yake. Ana tabia mbaya. Mimi nimeamka zangu asubuhi, nimekusanya nguo zangu pamoja na za dada ili nikafue. Nimefua, nimezianika pale sasa nikatoka, nikamwambia dada mimi natoka. Akaniambia sawa, nikatoka. Sasa narudi, nguo sizioni kwenye kamba nguo zangu. Namuuliza dada, dada ulinianulia nguo zangu? Anasema mimi sijakuanulia, kwani hapo nje hamna? Naambia hamna. Akasema basi itakuwa labda zimeibiwa. Mimi cha kufanya nikamwambia dada mimi natoka. Nikajua kabisa nani alioniibia nguo zangu. Nikaenda mpaka kwa Naima. Nafika pale namkuta amelivaa dila langu.
Ha. Ha! Amevaa dira tena kwako.
Sikuongea naye, nikamwangalia. Akashtuka alivyoniona. Mimi nikaona kama dila amevaa basi kuna nguo nyingine iko ndani. Nikaingia moja kwa moja mpaka ndani, nikakuta nguo yangu nyingine iko kwenye kochi. Mimi nikaichukua, nikatoka mpaka nje, nikachukua na ile dila aliyovaa, yani nikamvua kinguvu, yani kinguvu.
Shoga nao una makubwa. Hai.
Nikamvua dela langu kinguvu, nikalichukua, nikarudi zangu hapa nyumbani.
Na Naima naye aishiwe. Yaani kaibadila tena kavaa. Shoga yangu naye siku hizi naye kana tabia mbaya. Unaibaje dira la mtu halafu unavaa? Kifupi hata mimi sijapenda tabia yako. Kabisa sijapenda. Ila nini? Kesho nitaenda kwao. Nitaongea naye, nitamwambia ni tabia mbaya kwa sababu sisi hapa tutakuwa tunapita mitaani. Tunaambiwa oh hao mashoga zake mwizi. Shoga. Mimi nataka. Au maisha sitaki. Nitamfuata nitamwambia bwana ulichomfanyia shoga yetu sio vizuri. Ni tabia uache. Nitamfuata nitamwambia. Na yeye sio kufanya vitu kama vile anatuaibisha mrembo vile anakuona eti unaiba kweli. Sijapenda. Nitamwambia wala usiwaze katika hilo.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nilikuitia hivyo tu, sina hata mengi ya kuongea.
Ngoja niendelee kupika.
Ah, mbona unapika? Ngoja nikusaidie. Simu yangu hapa. Aje nikusaidie mpenzi wangu. Sawa rafiki yangu, mimi naondoka. Ila kuna kitu nilitaka nikwambie. Jana nilienda kwa kina Jaki. Akawa ameniambia maneno fulani hivi sijayapenda. Eti wewe ulienda kwao ukaiba nguo. Zaidi amehakikisha mwenyewe kwamba umeiba. Alikuja akakuta umevaa dila lake. Alivyoniambia hivyo, mimi mwenyewe nikashangaa kwa sababu nikajiuliza, mbona rafiki yangu ana tabia kama zile, alafu mimi sijamzoea hivyo. Kiukweli sijataka kubisha. Nikamkubalia nikasema sawa, kila akili yangu haijatulia. Nikasema hapana, ngoja niende kwa Naima nijue hiki kitu kama kina ukweli ndani yake. Naima, hivi hiki kitu ni kweli?
Mimi, yaani mimi nimemwibia Jaki nguo. Kwani Jaki kanikosea nini? Au nimemkosea nini mpaka nikamwibie nguo? Mimi, wewe na Jaki, si tumesoma wote?
Ndio, tumesoma wote.
Nishai kukuibia?
Hujai.
Nishai kumwibia Jaki?
Sasa nitajuaje sasa?
Tushai kugombana mimi na yeye?
Mimi na hatujui kugombana.
Nishai kugombana na Jaki mimi mpaka nikamwibie nguo? Nishai kugombana naye?
Unajua kumwibia mtu sio mpaka ugombane naye.
Sema nini? Jaki kanikosea sana. Na nikwambie kitu labda usichokijua. Jaki ameambiwa na dada yake aache urafiki na mimi. Kwa hiyo kaamua kunitafutia sababu ili aachane na mimi. Kweli?
Ha.
Kwani alishindwa kuja kuniambia tu ukweli? Kwani mimi nisingemuelewa?
Mimi nilikuwa naona tufanye hivi. Bora tumtafute sisi kama sisi tukiwa wote, tuongee naye kwa sababu yule ni rafiki yetu. Hatuwezi kuacha hili jambo likaekae tu hivi. Tumetoka mbali ndugu yangu. Yaani sisi zaidi ya urafiki ni kama ndugu huku tulikofikia. Kwa hiyo tunatakiwa tuitane, tuongee, bwana hiki kitu kimeendaje, imekuwaje mpaka anafanya kitu kama hicho naamua kukuita wewe ni mwizi. Kikweli mimi sijapenda na sitoacha hiki kitu kiishie hapa. Natamani tukae tuongee, tujue hiki kitu kinaendaje, au unasemaje?
We kwa sababu ameshakwambia hivyo, we achana naye. Tamtafuta kwa muda wangu mimi mwenyewe, mimi nitaongea naye. We achana naye. Tamtafuta mimi.
Sawa, basi kwa heri, mimi naondoka.
Sawa rafiki yangu.
Haya mpenzi.
Jaki kwa vinguo gani? Vinguo vyenyewe vikuukuu vile. Vibaya vibaya, bora hata zingekuwa nguo mpya sasa. Sijui atakuwa ametangazia watu wengi.
Jaki, kiukweli sijapenda tabia yako. Wewe sio mtu wa kubadilika hivi. Wewe sio mtu wa hivi. Mbona hata sura yako haiendani na mambo hayo? Hivi unawezaje kumsikiza dadako kiasi hicho? Unasahau tulipotoka rafiki yangu? Mimi, wewe na Hima. Unasahau kabisa kwamba tumesoma wote, tumetoka mbali. Leo hii unaanza kumsikiza dadako. Hivi dadako anaanzaje kukushikia wewe maisha yako? Ndiyo, sikatai, ni dadako, wala sijakwambia umdharau. Mpende, ni ndugu yako. Lakini kuna muda mwingine rafiki yangu unatakiwa kufikiria haya ni maisha yako na sio ya dadako. Dadako sasa hivi ana maisha yake. Wewe unatakiwa kutafuta maisha yako, ujue unafanya nini. Maisha sasa hivi sio ya kushikiwa ndugu yangu. Nahisi unaona maisha sasa hivi yakoje. Hata marafiki zetu wenyewe wanaishije. Sasa kwa nini sisi tushindwe? Kwa nini tusibebane tuweze kufika sehemu? Leo hii unaamua hata kutusaliti, unaenda huko kushikiwa akili na dadako. Kiukweli nikwambie tu kiufupi, sijapenda. Sijapenda kabisa yani, hata sijui utataka kujitetea nini. Sijapenda. Yaani nimekuja kugundua dadako ana mamlaka sana, na ndio maana kumbe aliachwa na mume wake. Kwa sababu yeye anataka kuwa juu, Anataka kuwa juu, wengine wawe chini. Ila sio maisha. Mwanaume siku zote anatakiwa kuwa juu, mwanamke awe chini. Na ndio inavyotakiwa, hata Biblia yenyewe inasema. Sasa yeye inawezekanaje afanye vitu vya ajabu kama hivyo? Kiukweli sijapenda rafiki yangu, funguka akili. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Unaelewa? Ni hayo tu mimi nimeona ije nikwambie, kwa sababu siwezi kuacha upotee, siwezi kuacha uende kinyume na mambo yenyewe yanavyoenda hivi, sijapenda. Nimeona tu nije nikwambie machache hayo. Kama utaamua kuyasikia sawa, na kama utaamua kuyaacha sawa. Ila kitu kilichotokea baina yako na Naima sijapenda.
Ah, yule ni mtu mkubwa. Alafu tunajua mtu mzima akiongea inabidi umsikilize. Alafu isitoshe yule ni dada yangu. Na kuhusu swala la Naima, Naima ni mdokozi. Nimeshajaribu kuongea naye mara kibao lakini hanielewi.
Kama ni mambo ya wizi na udokozi, mimi haya yanihusu. Ni maisha yake ambayo ameyachagua yeye mwenyewe. Lakini mimi hapa kinachonihusu ni urafiki wetu tu. Kumbuka tulipotoka. Haiwezekani, yani ya mambo yaishie hapa tu. Inawezekanaje? Labda tu nikwambie kitu kimoja. In short ni kwamba ukiona umeacha urafiki na Naima, na kwangu sahau.
Ostazi! Ostazi! Ostazi!
Salamu alaykum.
Kama ni mali kajengee. Ostazi, unakumbuka nilikwambia kuhusu mdogo wako? Naona hili swala umeshindwa kulifuatilia. Sasa nilishamuonya mdogo wako kutembea na mdogo wangu, hasikii. Sitorudia tena kuongea. Alafu pili, mdogo wako kaja kwangu, kaiba nguo za mdogo wangu, kaja nazo huku. Mdogo wangu kaja kwenu, kazikuta, karudi nazo nyumbani. Sasa kitakachotokea, yani hilo tusilaumiane. Alafu pili, mwonye mdogo wako. Hii ni mara ya kwanza, ya pili na ya mwisho. Ostazi, nilikuwa nakuheshimu sana, ila safari hii mtalimwa, nawaambia tena tena, sirudii tena, hutoniona hapa kwako. Litakalokuwa na liwe.
Huyu hapa sasa hivi tumemuona.
Utatujua pia kina nani? Sawa eh? Ongea haraka haraka na kusikiliza. Na unavyoongea kisha unaongea maneno matatu ambayo unahisi ukiongea nitakuelewa.
Shoga yangu, mambo mengine tu ni ya kuongea na kuyamaliza. Yaani ni kuja na cha ukwaju kuja kunizalilisha mtaani. Mnakuja mnanikimbiza. Haya, mmekuja mmeongea na kaka vibaya. Mmenizalilisha sana kwa kweli, mimi sijapenda. Yaani mmenizalilisha mtaani, afu unajua yule ni mvuta bangi na vikundi vyake sio vizuri. Wewe unadhani angenifanya nini mimi? Mngenikamata pale angenifanya nini? Mimi sijapenda. Okay, 3000 sio kubwa. Mimi naomba nikupe hiyo 3000 afu nilete vile viatu.
Nakusamehe kwa mara ya mwisho. Lakini ukirudia tena tutakupiga, tutakuumiza, tutakuua.
Hani, najua nyinyi ni marafiki wakubwa sana. Alafu pili, wewe ni mtu ambaye nakupenda sana kwa tabia yako. Sasa hani, kuna kitu ambacho mimi sipendezwi nacho kuhusu yule rafiki yenu mwingine. Ana vitabia fulani hivi vya wizi, nadhani hata nyie wenyewe mtakuwa mmesikia. Sasa mimi hizo tabia zinanikera vibaya mno. Kwanza ukaba, kuna magonjwa anaweza akafanya huko kwa anaona kwa niaba ni kwa faida nzuri, kumbe mwenyewe anajaribia maisha. Na pili, udokozi wanatuibia sisi, tutakaa kimya. Ataibia majirani huko, watakaa kimya. Kuna watu ambao watakuja kuwaibia, watampiga mpaka kufa. Hiyo itakuwa ni faida kwa nani? Si hasara kwake mwenyewe. Hebu jaribuni kukaa naye dogo zangu, mshauri aache hizo tabia, sio nzuri. Maana sisi tunavyoongea anaona kama ni wapuuzi.
Maana sisi tunavyoongea kama ni
Sisi tunaongea kwa faida yake.
sisi kwa
Sasa basi, hebu kaa na nyie mkiwa kama ambao mmeshibana, mbona ni mstaarabu, unakaa na vizuri.
hebu
Sijawahi kusikia hata tabia za jinsi fanya. Jaribuni naye kumwambia, anaweza akabadilika. Maana kakake mwenyewe yule ni ustazi, anaheshimika. Maana anamjengea CV mbaya mtaani. Nahisi labda naye mwenyewe kashindwa kumuonya. Sasa basi, hebu mshaurini ndugu yenu aache hizo tabia. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa. Nitaenda kuongea naye. Binafsi tabia zake mwenyewe sipendezwi nazo. Hata unavyopita huko mtaani watu wanaongea kwamba amekuwa mwizi, ni mtu ambaye amekuwa amebadilika. Yaani kiukweli hii tabia inakera. Nitaongea naye kama ulivyoniambia, nitamfikishia. Kama kweli atakubali kuelewa sawa, akikubali kuacha tabia yake sawa, na pia akikubali kuendelea nayo sawa. So utamfanyaje kama ataamua kuendelea na tabia zake hizo za ajabu? Nitaongea naye akinielewa sawa.
Basi sawa dogo zangu, ngoja nikuandalie chochote kitu, sawa? Usije kuondoka bila kula.
Sawa.
Aya, mdogo wangu.
Naima, we Naima, karibu au sio? Huna hata aibu. Karibu. Hivyo ni mtu aina gani? Yaani mimi kukukaribisha kwetu ili ukatoe stress yako ya kaka yako huko, leo hii unakuja kunibia swali yangu. Yaani wewe nilikuwa nakutetea wewe, Jackie ananiambia maneno mimi nakutetea nakutetea, ho sio mwizi sio nini. Kumbe ndo tabia yako.
Hamna, mimi Sijakuibia, nimefika nyumbani nikajikuta niko nao mkononi, nikasema basi ngoja nihifadhi nitakurudishia.
Yaani Naima nilivyokuwa nakutetea wewe, wanasema eti wewe unaiba, wewe ni mwizi, afu mimi nakutetea, kumbe wewe ndio mwizi kiasi hiki. Ingia ndani ukavua suruali yangu haraka, nataka kuondoka nayo sasa hivi.
Hivi hamna taarifa yoyote?
Taarifa yoyote, taarifa yoyote kuhusu nini?
Sikuhusu huyu mwanafunzi mwenzenu Naima.
Naima kafanyaje? Na wewe mbona unatoa taarifa nusu nusu?
Si shoga yenu Naima, sijui kaenda wapi kuiba. Basi wakamkamata, wakamdunda, wakamdunda. Saizi nasikia yuko hoi Muhimbili. Kwa hiyo rafiki zangu, mimi nimeamua kuja kuwapa taarifa. Sidhani kama atapona. Ni hilo tu. Mimi naondoka zangu.
Ila niwaambie kitu wadogo zangu, kama ni kumwonya Naima, tulishamuonya sana, na aliyotokea yameshatokea. Kikubwa ni kumwombea tu kwa aliko, lakini mambo aliyokuwa akiyafanya sio mazuri. Kama ni kuonywa, alishaonywa sana, na angekuwa ni wa kusikia, ameshasikia. Sasa basi, nyie mliobaki mnatakiwa mjifunze katika hili, maana wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Mwenzetu ameshatangulia, haina budi kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mbele yake nyuma yetu. Na bora hata angefanya ukahaba akapata maradhi kuliko wizi. Mimi nilijua hata atatokea, na ndio maana nikawa nakazana ili aache, lakini hakutaka kusikia. Na wewe nimekuita hapa kwa sababu ili uyasikie haya, kwa sababu wewe na Naima ni marafiki wakubwa mno. Sasa basi, huu ndo wakati wako wa kubadilika. Achana na makundi ya kiuni, achana kabisa na unaoyafanya sio mazuri. Angalia mwenzetu kilichomkuta sio kizuri. Naamini Naima alikuwa anafundishwa sana na kaka yake, lakini hakutaka kumsikiliza kaka yake kwa sababu sikio la kufa siku zote alisikiagi dawa. Naombeni sana, naomba badilikeni, muwe watoto wenye tabia njema, na kila siku msichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Hayo tu wadogo zangu. Pole sana ustazi kwa yote unayopitia kwa sasa. Najua kwa muda mfupi tu utakuwa sawa, ila mdogo wako tulijaribu sana kumbadilisha, lakini ilishindikana. Mwenyezi Mungu akaamua amchukue. Hatuna budi kumshukuru kwa hili pia. Lakini ustazi, kama ni makosa alishayafanya, inabidi kwa sasa kipindi hiki kilichobaki ni kuelimisha tu watu wajifunze kupitia mdogo wako, waache mambo maovu, wakumbuke kama kuna Mungu.
Kwanza mimi niseme asante, hata kama nikisema sana nitakuwa na mkufuru Mwenyezi Mungu. Nimejaribu sana kumfundisha mdogo wangu kadri niwezavyo. Nilifanya kila kitu kwa ajili ya mdogo wangu. Kuna wakati mwingine natamani hata nimwambie Mwenyezi Mungu kuwa amrudishe kwa mara ya pili niweze kufundisha, lakini haiwezekani tena. Wakati mwingine nahisi kama vile nakosea, lakini ndivyo Mungu alivyoamua. Yule ni kiumbe wake, amemleta yeye duniani na pia amemchukua. Zaidi ya yote ni kumshukuru yeye tu. Mimi niseme asante na kushukuru pia na wewe. Ulitumia muda wako mwingi sana kumshauri mdogo wangu, lakini hakusikia. Nikushukuru sana kwa jitihada zako. Kuna muda lazima tumpe nafasi Mwenyezi Mungu afanye kile anachokitaka, kwa sababu wewe ni mja wake. Pia nikushukuru wewe, na pia nikuombe umsamehe, kwa sababu ulikuwa mmoja kati ya watu ambao ulijitahidi sana kuwashawishi ili waache tabia yao. Asante na kushukuru sana tena sana.
Sawa, nimekuelewa. Ila poleni sana.
Usigonge sana jikoni maana imezidi koko koko.
Vitabu vya imani vinasema,
Pandisha kidogo tena hapo juu inashuka inaonekana. Shusha tena kidogo chini. After shot tunasema
nimekusikia, nimesikia sana.
nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana. Lakini kama hivyo ndivyo, basi naomba nimuombe radhi mdogo wangu kwa hivyo ambacho amefanya. Na hiyo tabia yake nadhani
Ongea haraka haraka na kusikiliza. Na unavyoongea ongea vitu vitatu vya maana.
pandisha kidogo. Ongea maneno matatu ya maana ambayo unahisi nitakuelewa. Action.
Ongea na kusikiliza.
Ongea haraka haraka na kusikiliza, stand by kwa maana ya jiandae. Action, anza. Action.
Ongea haraka haraka na kusikiliza. Na unavyoongea ongea maneno matatu ya msingi, mimi nitakusikiliza.
Action.
Hivi hamjasikia sauti?
Rudia tu sauti.
Bwana mkimcheka, tukicheka kwa tunaanza kwenye direction. Aya tena.
Stand by, relax. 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 Hebu chekeni malizeni kidogo. Tunamwangalia. Tutamwambia tu mnafiki mkubwa wewe. Jaki Jaki, mwizi mkubwa wewe. Rafiki gani rafiki mnafiki? Yaani mimi nilijua tu nilivyorudi pale nyumbani dada alivyoniambia kwamba nguo hapa hakuna kwenye kamba zimeibiwa, nikajua kabisa utakuwa ni wewe. Hivi unasubiri nini?
Kwani mzania huyu
Unafanyaje?
Wewe unaingia ndani.
ndo anaingia ndani?
Sio ni
Mpe mwingine nyang'anya uhalisia.
Sio ni
Mpe.
Mpaka kichwa kimeniuma.
Ile ni uhalisia.
Yeye bwana cha kusema ushamfumania kavaa nguo yako, katoka kuiba dakika 10 nyuma, nusu saa nyuma. Kwa hiyo atasema nini hapo?
Sasa hiyo simu ungeisogeza nyuma kidogo.
Kaivaa. Kaiba afu kavaa.
Njoo tutashoot.
Na nyingine ziko ndani. Kaa chini. Haya, nenda. Utamwangalia kwa sekunde kadhaa, alafu utafanya ile tukio, utaingia ndani. Stand by. After shot. Kwani tuliongea nini? Action.
Kwani tuliongea nini? Ndiyo. Haya, nakuletea muda sio mrefu. Sawa. Subiri. Jaki, Jaki, Jaki.
Sawa.